E bwana, kitendo kilichotokea hapa mwishoni kabisa baada ya mechi kumalizika ni mashabiki kumzomea golikipa wao Metacha Mnata, na Metacha Mnata ameonyesha kukasirishwa na vitendo vya mashabiki, ikapelekea mzozano kati yake na mashabiki, lakini wachezaji pia walivyokuja kumchukua ikaonekana pia kama anasusa hivi. Hii ina tafsiri gani kwenye timu kama Metacha ambaye anamaliza mkataba wake, lakini pia kuna nyakati alikuwa anahusishwa na kusajiliwa na Simba?
Sidhani swala la kusajiliwa na Simba ni jambo moja, na sidhani kama lina uhusiano na hiki kilichotokea hapa uwanjani. Mimi nilichokiona, unajua mashabiki wana haki ya kudemand ufanisi wa wachezaji wao. Kwa hiyo inapotokea mchezaji amefanya kosa, sio kosa kwa mashabiki kuhitaji afanye vizuri. Kwa hiyo kilichotokea kwa mashabiki wa Yanga ni kumkumbusha Metacha majukumu yake golini, kwamba timu inahitaji matokeo na unapofanya makosa kama hayo hutakiwi, yani yanairudisha, yanagharimu timu. Lakini ninachokiona kama kuna shida ya kisaikolojia kwa Metacha, na ili uongozi wa Yanga kwa kumsaidia golikipa wanatakiwa watafute mtaalamu wa saikolojia ili amweke vizuri, kwa sababu kinachotokea aina ya mabao ambao wanafungwa ni kama anaonekana ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo, na hata tukio ambao amelifanya kuzozana na mashabiki na wachezaji wenzake ni jambo ambalo linaonekana kama ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo. Sasa wakati mwingine kumfokea au labda kumpa adhabu, sidhani kama inaweza ikawa njia sahihi. Ni kumtafutia wataalamu wa saikolojia wamweke sawa. Naamini ni golikipa mzuri na anaweza akaisaidia Yanga, lakini kwa hiki kilichotokea leo, shabiki walikuwa na haki kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya, kwa sababu wao wanahitaji matokeo, lakini kwa golikipa makosa yapo. Metacha alitakiwa kuwa calm. Sasa situation kama hizi sio kila mchezaji anaweza akazihandle. Kuna wachezaji wengine ku handle pressure hawawezi. Sasa njia ya kumsaidia mimi nadhani ni hii ya kumtafutia mtaalamu wa saikolojia.
Na magoli aliyofungwa Metacha we anastahili kama unavyosema mashabiki kumlaumu?
Kwa aina ya mabao ambayo amefungwa, ndio maana nikasema makosa kwa wachezaji wa mpira wa miguu yapo. Tunaona hata magolikipa wakubwa wa daraja la juu ambao wameandaliwa wanafanya makosa ambayo yamekuwa yakiwapa advantage wapinzani na wanafunga. Kwa hiyo kwa aina ya makosa ambayo leo Metacha tumeyaona, naona bado ana shida. Ndio maana nakwambia ni kama mtu ambaye anacheza kama akili yake haiko uwanjani, lakini mimi sitaki kumlaumu moja kwa moja kwa sababu kuna wakati Metacha amekuwa akisaidia sana Yanga na amekuwa akifanya vizuri.